Rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sana Yesu. Nataka niwaambie kuko na mambo mawili kwa dunia hii. Kuko na maneno ya kukubali na maneno ya kukataa. Hai maisha kuko na mambo ya kukubali na mambo ya kukataa. Kuna mtu mmoja alikubali akasema, mimi sitawahi kujenga nyumba permanent. Akasema iko faida gani? Yeye akakubali, na ninakwambia mpaka leo ako hivyo hivyo. Kuna wengine wanakubali kukaa katika hali ya kulalamika, hali ya kunungunika na hali ya kusumbuka. Je, hali gani kwa hii maisha unakubali na gani unakataa? Leo nataka nihubiri kuhusu kichwa cha mahubiri yangu, sitakubali nikae hapa mpaka nikufe, nitasonga mbele. Leo nataka nihubiri kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili 6:24 na 25. Tukaruka tukasoma 7:3 mpaka 20. Inaongea kuhusu watu wanne. Hawa watu wanne hawana jina, lakini wanaitwa watu wenye ugonjwa wa ukoma. Hali gani ndio walikuwa ndani yake? Ndio nasema kuna hali ya kukataa na kukubali. Hali ambayo walikuwa wamevamiwa na mfalme wa Syria ambaye anaitwa Ben Hadad. Alikuwa amewavamia, wakakosa chakula mpaka wakasema kichwa cha punda kilikuwa ni shekeli 80 na samadi. Sitaki kutumia jina ambaye waliandika kwa Biblia, ni jina ngumu sana, haisemeki. Samadi ya njiwa mpaka ikauzwa shekeli 7 ama 8. Hiyo ni hali gani? Hali mbaya. Wangapi kati yenu wanakula nyama ya punda? Wangapi wanakula nyama ya punda? Wangapi wamewahi onja punda? Iko mchungaji mmoja aliniambia ya kwamba yeye alienda pale akapata nyama imetengenezwa safi na ugali. Huyo padri bila kuuliza akaangukia. Tena ukiwa na njaa akaamua kuangukia nyama ya punda. Akakula. Kesho yake akamuuliza, na unakulanga punda? Akasema kabisa, mimi siwezi kula punda. Wakamwambia, na nini ulikula jana? Nataka niwaambie watu wanakulanga punda wakati wamekosa. Lakini hapo angalia kama nyama ya punda imefika 1000. Na tena si nyama, ni kichwa ya punda. Ndio ilikuwa shekeli 80 na samadi ya njiwa. Hiyo ndiyo chakula ambaye ilikuwa. Hiyo ni hali gani? Ni hali ya kusumbuka, ni hali ya kutoshiba, ni hali ya kuchoka, ni hali ya kunung'unika. Kuna wale walikubali hali hiyo, lakini leo sitaki kuhubiri kuhusu wale walikubali. Na niwaambie kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo, sitakaa nikufe kwa hali hii, mimi nitasonga mbele. Kulikuwa na watu wanne wenye ukoma, na niwaambie mambo manne ama matano kuhusu watu hawa. Jambo la kwanza, walijiambia sitakubali kufa kwa hali hii, Yangu. Hali yao ilikuwa ni gani? Hao walikuwa na ukoma. Ukoma kwa wale ambao hawajui ni ugonjwa ambaye inaitwa nubani. Ikishika mtu, kitu cha kwanza inaanza kukata yeye polepole. Kitu cha pili inakata yeye polepole, inamkata. Kitu cha pili, sura yake inabadilika. Mtu mwenye alikuwa na sura hana sura tena. Kitu cha tatu ilikuwa inafananishwa na dhambi. Mtu mwenye alikuwa na ugonjwa wa ukoma angetengwa, hangeruhusiwa kuishi kwa mji. Yeye alikuwa anaishi kwa vijiji vya watu wa ukoma, na wangeishi nje ya mji, kwa sababu angekutana na wewe, hata wewe ungekuwa mchafu. Hao watu hawakukuwa na matumaini tena, hata Biblia haitambui jina yao kwa sababu hawakukuwa na jina. Je, umewahi ona wakati mwingine hata watu wanaweza sema wewe hauna jina, hawakutambui. Wakati mwingine wanakudunisha kama hao watu wa ukoma, lakini hao watu walisema sitakaa hapa nikufe kwa hali hii, sitaishi hapa nikufe kwa hali hii. Mungu atanisaidia, nitasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kwa hali hiyo, sitakubali kukufa kwa hali hiyo. Hawa ndio walijiambia, sitakubali kukufa kwa hali hii, mimi nitasonga mbele, na nikisonga mbele mimi nikisonga mbele nitaenda mbali. Nataka niwaambie wapendwa, wakati mwingine sisi tunakubali hali zingine. Kitu cha kwanza tunakubali hali ya kutuvunja moyo. Wakati mwingine tunakubali vile mambo yamekuwa. Hii nataka kusema hautakikani kukubali hali hiyo. Licha ya hali yake, hao walisema sitakaa hapa nikufe, mimi nitasonga mbele. Kitu cha pili, walichoka na hali waliokuwa, hali ya kununua samadi ya njiwa kwa shilingi 80, kwa shilingi 70, hali ya kununua samadi ya njiwa, hali ambaye hakuna matumaini, hali ambaye hakuna maendeleo. Hao walikataa na wakachoka. Nataka nikwambie, kwa hii maisha hauwezi songa mbele kabla haujachoka na hali yako. Mungu akusaidie tuchoke kwa hali ya kuwa na wivu, ya kuwa na chuki na masengenyo na hali hiyo. Mtu hawezi badilika mpaka akubali kuchoka. Mungu atusaidie tukubali kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu walipokubali kuchoka na hali hiyo ya kukosa amani, ya kusumbuka, wakasema kitu ambacho tutafanya sisi, tukienda kule kwa mji tutakufa, ukienda upande hii tutakufa. Kwa hivyo hata wale Washamu, wale Wasiria wakituua, wacha twende pale. Mtu baada ya kuchoka anaamua, hata kama iko hatari, hata kama nitapoteza, mimi naweka Mungu mbele na ninasonga mbele. Wakasema tutaenda kwa majeshi ya Wasiria. Hao watu wanne ambao walikuwa wamekataliwa, watu ambao walikuwa wamesumbuka, watu wenye hawakuwa na jina wala sura, watu wenye hawakuwa na nguvu, they took the risk. Watu ambao wamefanikiwa dunia hii ni watu ambao wamechukua risk, wamesema tutasonga mbele. Nataka niwaambie, hakuna mtu amewahi jenga bila kutake risk. Hakuna mtu ambaye ameanzisha biashara bila kutake risk. Hakuna mtu ambaye amepeleka mtoto shule bila kutake risk. Hata kuoa is risk taking, kwa sababu wengine wanaweza kukuambia umeoa na ule Maneno ni lazima you take the risk. Chukua hatua ya imani. Hata kuja kwa hii kanisa, it was taking a risk. Hata kwenda kwa ile kanisa, it was taking a risk. Hata kwenda kusindikiza mchungaji pale ndani, it was taking a risk. Hakuna mtu mwenye amebarikiwa na kubadilishwa kama hajachukua hatua licha ya hatari iliyo mbele yako. Nataka niwaambie, hata ukienda kupanda mahindi, you take a risk. Haujui kama itanyesha ama haitanyesha. Tunafanya vitu vyetu kwa imani. Hao wakasema sisi hatutatoroka, tutarudi, tutaenda kwa majeshi ya Washamu. Wakitaka kutuua watuue, wakituonea huruma ni sawa, lakini sisi tunasonga mbele. Ninaomba chenye unafanya Mungu akusaidie, you take a positive risk in your life katika jina la Yesu Kristo. Usichoke, usiamue nitakufa tu kwa hali hiyo. Take a risk in Jesus name, na Mungu atakubariki na atakuinua. Usikubali tu kukufa katika hali hiyo na kuendelea kukaa kwa hali hiyo. Inuka katika jina la Yesu Kristo na uanze kufanya mambo mapya. Mimi naangalia watu wakitembea, kwanza miguu yao haikuwa mzuri, ilikuwa imekaa mbaya. Tena mikono hawana silaha, lakini wanaenda kwa jeshi ya watu 180,000, watu wanne wenye hawana jina. When you take a risk, weka Mungu mbele, Mungu anaweza geuza maneno. Walipokuwa wakitembea na hiyo miguu, Biblia inasema Mungu akageuza miguu yao ikawa kama sauti ya majeshi wengi. Je, unajua chenye unafanya kidogo Mungu anaweza geuza na ikawa kitu kikubwa hata mpaka ikashtua wengine. Usiwahi dharau vitu kidogo ambavyo umeanza naye. Usiwahi dharau kitu kidogo ambacho Mungu amekuinua naye. Hawa walisema hata kama miguu yetu ni ya ukoma, sisi tunaenda na tutasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ninaangalia hatua ya imani waliochukua. Waliposongea, Mungu akazidi kuongeza sauti, na ikawa sauti kubwa, na wana wa majeshi ya Asiria wakafikiri wamevamiwa na watu wengi sana, na hata hawakungojea kupaka. Wakasema hao watu wamekuja ni watu wa Misri, wamechanganyana na Waisraeli, ni watu wengi, kwa hivyo wacha tutoroke. Hawakuacha chochote, hawakubeba chochote, walitoroka, hata manguo yao ikarushwa msituni, wakakimbia na wakaacha vitu vyote. Hao watu wa ukoma walipoingia wakitarajia majeshi, wakakuta Mungu aliwatangulia na wakapata hakuna majeshi, wakapata chakula. Mwenye alikuwa akipenda nyama akaingia department ya nyama, mwenye alitaka pan akakula pan, lakini baadaye hakukula tu peke yake. Nashukuru hao watu walitaka kubadilisha hali yao. Watu wenye wamezoea kukula peke yake hawabadilishi hali yao. Wakasema wacha tuweke ingine tutatumia baadaye. Unajua kuna mama anaolewa kwa boma, iko kuku inataga mayai 6. Kitu ya kwanza, unajua kitambo wa mama wako wakikula mayai, lakini siku hizi wanakula vizuri sana, wanasema. Yaani mama aliolewa akiwa kuku ikiwa imetaga mayai ngapi? 6. Bas. Na unajua frying pan wameleta kwa zawadi, frying pan na mafuta. Wacha kitu ya kwanza, anaanza kukula mayai moja kwanza, inakuwa tamu, anaongeza mbili kesho. Kesho kutwa mayai 3. Baada ya kumaliza kukula mayai, anakula mama yake yenyewe, kuku inaisha. Kuna watu ambaye hawezi badilisha hali, watakubali kukufa hapo kwa sababu ya kukula peke yake. Nilikuwa najua mtumishi mmoja akipata mshahara yake 53,000 anaenda kufunga kwa hoteli, chai na mandazi yote.
Chai na mandazi ya hoteli iende nyumbani. Kila kitu angebadilisha akipata mshahara, na mpaka leo alibakia tu kwa hali hiyo yake. Hao watu walikula kwanza, baada ya kukula wakaenda kuweka akiba, na baadaye ni watu wazuri. Baada ya kuweka akiba wakaona haitoshi, wakasema itakuwa mbaya sisi tukishiba na wengine wako kwa njaa, waje twende tuambie. Hii watu ni werevu. Kitu ya kwanza walishibisha tumbo, kitu cha pili wakaweka akiba, kitu ya tatu wakajali wengine, wakaenda wakaambia wengine. Hata baadaye mji ulipofunguliwa, neno la Mungu likatimia kuhusu kupitia hao watu, kwa sababu Mungu kutumia mtumishi wake Elisha alikuwa amesema kesho, kesho unga ya wimbi haitapita shekeli 3. Mmoja akasema hata mbingu ifunguliwe na Mungu mwenyewe ashuke haitafanyika. Elisha akamwambia utaona, lakini hautakula, utakufa. Wale ambao waliamua kurisk hawakukufa, walipona. Mwenye alibakia kwa hali hiyo na kutoamini neno la Mungu kama huyo mfalme, kweli aligongwa na watu walipokuwa wakipita mji na yeye akafariki. Nataka kusema ya kwamba hao watu wanne wenye hawakuwa na jina waliamua kusonga mbele. Kitu cha kwanza walisonga mbele licha ya hali yao, hawana jina, wana ukoma, ni kama wana dhambi, wana shida kwa historia yao, lakini waliamua kusonga mbele. Haijalishi historia yako ni gani, unaweza amua kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Saa zingine umekuwa ukifanya biashara imeanguka, saa zingine kumekuwa na changamoto ya kifedha, unaweza kuambia watu, licha ya historia yangu mimi sikufi hapa, nitaamuka na nisonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Sikai na kufa hapa tena, nitasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanasema hakuna namna nitasonga mbele, watu wamenitupia vikumba, wamenifanyia mambo mengine mbaya, ni kwa sababu siendelei. Si watu, ni wewe mwenyewe umejiwekea vikumba. Wewe mwenyewe ndio umesema nitakaa nikufe hapa, lakini unaweza kujiambia leo nitaamuka na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kitu cha pili ni ya kwamba nitasonga mbele ikiwa nitajua hali yangu, nitasonga mbele ikiwa nitachoka na hali hii. Sitakubali nitachoka na hali hii. Kuko na watu huko kwetu ambaye ikifika Disemba, saa sasa imeanza mahindi. Wakati wa mahindi kuna watu wanaamini kufikia 25th ameuza kila kitu na atarudi hali yake ya mwaka jana. Naambianga hata watu inawezekana ubadilishe hali yako katika jina la Yesu Kristo. Usiseme ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele mimi naendeleanga tu hivyo. Ni vizuri uchoke na hiyo sako ya kuzunguka. Unajua watu wanazungukanga tu hivyo, hawaendi popote tena, wanachoka na wanasumbuka na wanalalamika. Ni vizuri utoke kwa hiyo sako katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akikusaidia utoke, hata wale maadui walio mbele atakutangulia, hautawapata. Na baada ya kupata kitu cha kwanza kula, baada ya kula weka akiba, baadaye letea wengine. Nataka nikwambie wale ambao wanasaidianga wengine, hata biashara yao inainuka, lakini ule anakuamianga inakwisha. Nataka kusema saidia wengine, simama katika jina la Yesu Kristo. Wiki kesho tunakusanyika hapa kushukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo ametutendea. Ametusaidia, ametuongoza, ametuwezesha. Watoto wameenda shule, ametukinga na hatari mingi. Nataka tusikae hapo na kulalamika kila siku, tuhesabu baraka. Hata Hata sisi wakati mwingine tunakaa na kulalamika, kanisa imefungwa, tunasahau tunapata neno la Mungu, tunasahau tuna amani, tunasahau ya kwamba Mungu ametubariki, watu wameongezeka. Nataka tutoke pale nyuma. Kitu cha kwanza tuangalie, licha ya hali yetu nitasonga mbele. Kitu cha pili utajiambia, nimechoka na hali hii na nitasonga mbele. Kitu cha tatu jiambia kwamba nitachukua risk, nitaenda mbele. Naomba Mungu nitangulie na unifungulie njia, na ukishanibariki Mungu nitajilisha, nitaweka akiba na nitajali wengine, nitakutolea katika nyumba yako. Na kitu kingine ambacho nataka ufanye katika jina la Yesu Kristo, uwe silaha, uwe silaha ya kutimiza neno la Mungu kwa maneno yako na matendo yako. Wherever you are, fulfill the word of God. Mungu alitumia hao watu waliodharauliwa kulete mabadiliko, na hata Mungu atakutumia kulete mabadiliko hata wiki kesho. Chenye Mungu amekuambia utende, tenda kwa moyo wote. Kama umechoka, nataka niombe pamoja nawe. Simama katika jina la Yesu Kristo, nikuweke mbele za Bwana, kwa kuwa Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anatenda, Mungu anaponya, Mungu anagusa na Mungu anabariki. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru sana kwa neno lako. Hatutakaa hapa mpaka tufe, tutainuka na kusonga mbele. Licha ya hali yetu, tusaidie tusonge mbele. Baba mwema, utusaidie tuchukue hatua katika maisha, tukatae hali hiyo, tuchukue hatua kwa imani, tufanye vitu vipya na vikubwa. Utusaidie Bwana Mungu kwa kututangulia na hata kuondoa adui. Baba mwema, utufungulie njia tuweze kubarikiwa. Hata pia Baba Mwenyezi, tuwe na akiba na tujali wengine. Ututumie Baba Mwenyezi kuthibitisha neno lako. Bariki parokia hii, bariki biashara zetu, bariki kazi ya mikono yetu, bariki vyote ambavyo tuko navyo, na acha baraka, amani na ushindi yako. Licha hali ambayo tuko naye, jua imekuwa kali, lakini naomba ubariki watu wako. Baba Mwenyezi, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana, tuketi chini tafadhali.